Kwa hiyo kitendo kile cha kuletewa nyama zile nikajua nitanenepa. Kila siku lazima niletewe maini nini. Kumbe pale bwana sijaelewa ndani. Akachukua mavi akakuwekea kwenye wali akafunika atia na mboga juu ukaja ukala tu. Hivi vitu utakuta mtu utakuja kuua hapo utaenda jela bila hatia. Mimi kidogo sio mshirikina, ila baadaye ikabidi niingie katika imani ya ushirikina.
Hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, natuma mzima afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe, kushare ndugu jamaa rafiki, ili wapate kujua kile ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Mbele yetu leo tuko na baba ambaye amekutana mambo mazito makubwa ya kusikitisha, so nakusihi tu fuatana nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Baba, shikamoo. Okay, wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua kwamba tunazungumza na nani leo.
Unazungumza na Fadhili Shabani Mkupasi hapa.
Okay baba. Okay. Before kamera haijawashwa hapo umetusimulia story nzito japokuwa kiufupi, lakini kwa muda huu ningependa uisimulie sasa kwa undani zaidi ili hata wafuatiliaji wetu wanaofuatia sasa hivi wapate kujua kipi ambacho kimekukuta na uweze kukisahau.
Kwa kweli jambo lilonikuta ni zito sana nikikumbuka. Historia yake ni ndefu na mimi niweke fupi. Yaani jinsi nilivyopata ajali mimi, ajali ya kwanza na ya pili. Kisa kilipo hivi. Nilikuwa nimekaa kwenye baa moja inaitwa kwa Kayola hapa. Nikapata taarifa kuwa mkeo kaumia mguu. Ikabidi ni mtu alitumwa mtu kuja kuniambia pale. Kwa nikaenda pale kumwangalia, nikakuta mguu kweli kaumia. Ikabidi nimchukue nimpeleke hospitali. Kwa kweli akalazwa. Alipolazwa ikabidi tena alale pale. Kesho yake nikaenda kumfuata, nikamchukua, nikampeleka nyumbani kwao. Nikaomba ruksa kwa mama, nikaenda nikaambia wazee wangu, nikaenda kuambia wazee wangu, lakini wazee tena wakaniambia sasa muda uko umeenda, akasema subiri ulale hadi kesho. Nikalala.
Na ilikuwa ni maeneo gani, nje ya Dar es Salaam au ilikuwa ndani ya Dar es Salaam?
Ni hapa hapa Dar es Salaam Kibo Bungo.
Kwa wazazi kwamba ulienda kupeleka taarifa sasa.
Mchanika. Basi wakaniambia subiri lala hadi kesho. Kesho nikatoka asubuhi nikaja huku, nikaenda kweli kwa mke wangu, nikaona naye. Basi ikabidi tena muda jioni tena nirudi tena nikamwangalie, nikamwomba ruksa kwa mimi nataka nikatembee kidogo nikaangalie muumini hapo baba mama, akanipa ruksa nenda. Basi tukaenda. Baada ya kwenda kule tumecheza vizuri, toka hapo tumetoka. Sasa tunatoka, bahati mbaya tukakutana na mtu mmoja anaitwa Mashali, Thomas Mashali yule, akarusha kisu ikamkosa rafiki yangu kisu.
Hapo mnatoka nje ya hiyo baa au bado mko maeneo yale yale ya baa?
Tumetoka nje ya hiyo baa mama hapo, akarusha kisu, na kuna wazee wetu wengine wakawa wanarudi wakapigwa pigwa pale. Sasa mimi nikatoka mbio, kitendo cha kutoka mbio zile pressure kuona kisu na niona mtu mwingine sio kuna vitu vya hatari hatari vingine. Ile kitendo cha kuvuka barabara nikapata ajali, nikapigwa na gari pale. Matokeo yake nikajikuta niko Muhimbili sijitambui. Hayo watu tukaja saa 6 yanafunguliwa mlango, watu waje kuniangalia. Mimi nashangaa nasema hapa niko wapi au kwa nani si ya motors huko. Kumbe nimeumia, mguu umevunjika. Sasa kitendo cha kuumia mimi, cha kuumia mke wangu, tumepishana siku, mimi bwana kidogo nilisikia vibaya, maana nikaanza kulia, unaona watoto watalea vipi?
Kipindi hicho unapata ajali, ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa kwenye hoteli ya Peacock Hotel. Basi kitendo kile cha kuumia mimi na yule kaumia, na akakuja kuniangalia pale hospitali watu, kile ikaniumiza sana. Nikaona mtihani huu sasa.
Kipindi hicho watoto wenu wako na umri gani sasa?
Huyu mmoja alikuwa na miaka kama 8 hivi. Mmoja mwingine kwa mdogo kabisa. Umeona eh? Nakusikiliza.
Baada ya hapo sasa kujikuta uko Muhimbili hospitalini, kipi ambacho kilikuwa kimeendelea pale?
Pale tukabidi tulipe tu nini, tukashapigwa moja x-ray na kuona kupigwa vyuma nini, ikabidi nirudi zangu nyumbani. Kitendo cha kurudi nyumbani sasa nikawa nimekaa hapa na dadangu mmoja ni nesi wa ng'ombe, yaani yeye ni daktari wa ng'ombe. Kwa hiyo akanipa company katika nyama zile analetea na nini. Kwa mimi nikategemea hapa ninapohudumiwa hivi na kupata chakula kizuri, najua nikategemea nitanenepa. Kumbe
Na kipindi hicho sasa umetoka hospitali ulifikia wapi sasa? Maana ulisema kwamba mkeo ulikuwa umempeleka nyumbani kwao.
Sasa kwa sababu sisi hatuko mbali, tumeona tuko majirani jirani hapa. Kwa hiyo mimi hapa ikabidi sasa nikae hapa nyumbani. Wewe kule kutoka kwao na kwangu mimi sio mbali. Kwa hiyo nikae hapa nyumbani jirani hapa. Kwa hiyo kitendo kile cha kuletewa nyama zile nikajua nitanenepa. Sasa kila siku lazima niletewe maini nini, ushaelewa? Kumbe pale basi sijaelewa ndani ya mto kulikuwa kuna ilizi. Yaani Mungu kwa sababu hapa nyosha mkono hivi naangalia hivi nakuta kuna ilizi. Ile ilizi sijajua mna aloiweka. Kwa hiyo nikaanza kukauka. Na kauka tukaa jini eh. Na
Baada ya kuiona hii ilizi au before ya kuiona? Baada ya kuona ilizi ndo kaanza
kila siku na kauka kauka, tunaona afya yangu endelee vizuri na kauka tu kama msukule fulani, sielewi.
Na ilikuwaje mpaka ukaja kutambua kwamba kwenye mto kuna ulizi? Na ili
Nimenyosha hivi mkono kwa sababu nilikuwa nimelala tukawa liboti. Kunyosha mkono nikashika tu ile ilizi. Ikabidi sasa nihamishwe nipelekwe Chanika. Baada ya kwenda Chanika gari ikaharibika njiani.
maeneo gani sasa?
Hiyo dereva alikuwa ananipa sasa hivi marehemu, yule dereva alikuwa ananipeleka mimi, ikabidi ainame chini aangalie nini? Ile gari nusu naye tena kichwa kanyagwe. Naona gari kaponyo kidogo tu. Tukasema hii nusu gani? Basi inshallah tukapelekwa narudi tena Chanika, kanaugulia tena Chanika. Hata kile kitendo cha kuambia bwana mkeo tena na mwanamume mwingine huku nje, mimi ikabidi nitoke nichane pio pio lenyewe lile niweze kufanya nini? Kurudi tena huku. Nikarudi muda saa 2. Na kisa cha kuachana mke wangu nilimkosa na rungu siku hii, alisema sirudi tena.
Pengine ilikuwa imepelekea nini mpaka kutaka kumwadhibu au ndio hizo
Masuala ya wivu, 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 wivu kitu kibaya, wivu. Wivu sasa ukipenda. Sasa ukipenda lazima uwe na wivu. Sio ni watu wanaoana, mambo ya wivu.
na pengine kulikuwa na ukweli wowote sasa baada ya kumkuta mke wako huko ulipokuwa anaenda?
Kwa kweli mimi ushahidi huo nilikuwa sijauona na sielewi au ni mtihani tu, lakini mtu aliyoniambia ndio akaniambia hivyo. Lakini mimi kwa macho yangu sijaona. Hadi leo hajanionyesha, mimi hadi leo sijaona. Yupo kwao na maisha yake, lakini hadi leo tumeachana, lakini hajanionyesha udhaifu wote.
Okay. Kwa hiyo yote umekutana nayo ajali na nini na nini, mara kunusurika, mara gari, mara vile. Pengine kuhusu ukuhisi labda kuna kitu chochote ambacho labda kuna watu ambao wanataka kuchezea, aidha wakumalize kabisa na ukaangalia labda kwenda kwa mganga ili kujua labda ni kitu gani ambacho kinaendelea au tumie njia gani.
Unajua nini? Mimi kidogo sio mshirikina, ila baadaye ikabidi niingie katika imani ya ushirikina kutokana na nini? Hii kitu ingekuwa mara moja, lakini kitu imetokea mara mbili.
Ningependa sasa kujua kwa mara ya pili ilikuwaje?
Mara pili kwa matokeo zangu River Road, kama hivyo mkana marafiki zangu kwa tumefanya biashara ya nyumba. Kwa nilikuwa nimeahidiwa kama kesho hivi nichukue hela yangu posho. Lakini bahati mbaya ikatokea tena ndo ajali. Kwa hiyo nilikuwa natoka zangu River Road naelekea nyumbani. Katika ile sehemu nilogongwa nikavuka salama, nikaja nyumbani nikavaa nimebadilisha nguo, nimevaa pensi. Kwa bora nitoke babani niangalie hali ya hewa, upepo. Sababu na rafiki yangu mmoja anaitwa George Bwawa akaniambia, bwana Fadhili, Twanga leo wanapiga landmark. Ikabidi nimfuate, akaniita njoo, nikaenda kumsikiliza. Kwenda kumsikiliza, wakati narudi sasa ndio imetokea nikapata ajali tena nyingine sehemu ile ile.
Na ilikuwa muda gani?
Mida ile ile ya kugonga muda saa 6, 7, 8 kitu kama hivyo. Sasa Twanga pale wanapiga, kwa wanapiga mpaka sijui saa ngapi. Kwa hiyo safari ya kwenda Twanga ndio imeisha. Ikabidi tena safari ya kwenda Muhimbili tena Moi. Na nilipofika kule Moi akaniambia, kaka tumekuzoea. Amenizoea.
Kwa mara kwanza nasikia kwa madaktari wa upande wa mifupa wanakwambia tumekuzoea. Wewe ujisikiaje pale?
Mapokezi. Kwa sababu ndio huyo dokta huyo alikuwa anakaa, dokta yule dokta Baki, dokta nani alikuwa anakaa kule Baruti. Dokta mkuu wa nani wa Muhimbili. Alikuwa anakaa kule Kasafu naona sasa hivi. Alikuwa anakaa kwa hiyo dokta huyo kwa wenyeji sana kwangu, ndio alionisaidia mguu. Nakusikia.
Na ilikuwa imechukua muda gani sasa na wewe pale matibabu pale hospitalini, na kipindi hicho una kazi tena, ilikuwaje? Yaani tunataka kujua kwa upande wako ilikuwa vipi, au kulikuwa kuna mtu alikuwa anakutibia pale au ilikuwa kimetokea nini?
Huyu jamaa Baza Rashidi huyu kama huyu alipopata ajali kwanza alikuwa anakuja nyumbani, yeye alikuwa posta kwa simu nzuri tu ya serikalini. Alikuwa ananipa kampani na wazee wangu. Basi na huyu hapo ni dini kumekucha na akanipa usafiri pale wa gari, wananichukua asubuhi kupeleka hospitali na kurudisha.
Na mke wako kwa upande aliposikia umepata ajali mara ya pili, je, alikuja kukuona au alikupigia simu kujulia hali unaendelea vipi?
Hapana, alikuwa anakuja wazazi wake.
Na pengine ni sababu zipi ambazo Aidha ukauliza wazazi wake ambazo zilimfanya asije pale hospitalini.
Unajua sisi ndoa yetu bwana, tumeoana tulikuwa bado wadogo sana, na huwa tunapendana sana, hatujui kuna mkono gani uliingia pale au ndo maisha. Unajua mwanamume alishakuwa na kazi, akikosa kazi basi myumba wa bahari, kama bahari inavyoyumba, kama na miti inavyoyumba, ndio hivyo mitihani. Kwa hiyo lazima sasa unatakiwa uwe mvumilivu. Na ujana ukishakuwa mwanamume bado mdogo umeoa, hapo kwa mwanamke wengi wanachana ndoa hivyo hivyo. Yaani ukisha kuangalia hivi kwa sachi na utaona shida na kwenye kazi, na ukiwa na kazi na ukiwa hauna kazi, uvumilivu. Sasa yeye tofauti na mimi, yeye mdhaifu, mimi sio mdhaifu. Basi ndio hii akaanza akanichukua mimi akanipeka BAKWATA, akanadai nini talaka yake. Kwa hiyo mimi kwa nikaenda pale BAKWATA natumia magongo. Kwa hiyo mimi zina kutoa talaka kwa mke wangu sikutoa, wao ndio wametoa BAKWATA. Kwa hiyo mimi zambi pale sina za kwa wenyewe. Na ndio hivyo hivyo.
Okay, umezungumza swala ulikuwa una imani za kishirikina, lakini kutokana na hizo ajali za kufanya uende sasa upande wa pili kuanza kufuatilia ni kipi? Tungependa kujua sasa ulivyoanza kufuatilia masuala ya upande wa pili kwa ilikuwa vipi?
Mimi kwa kweli binadamu, watu wa pembeni hao wanasema kwa nini sisi twende tukupeleke kwa mganga, mkeo atarudi. Umeona hiyo? Sasa mimi imani hiyo sina. Umeona hiyo? Naona kama nitapigwa hela tu. Waganga leo kibao sasa hivi.
Mbona
Matapeli kibao. Naona kama nitapigwa hela tu. Ngomba biashara mimi sina.
na kipindi hicho
Na kwa nini iwe hivyo? Na kwa nini iwe hivyo nitumie waganga wakati tupendane bila waganga? Kwa hiyo biashara siwezi. Ndio hadi leo najiaminia. Hapa katoka sasa hivi mwanangu sasa alikuwepo kaja wa kike.
wanakushauri wewe uende kwa mganga, ushapona na ni miguu yako au ilikuwa katika hali gani?
Pale sasa kwa kufuatilia tena masuala ya nani? Pale kwa ni masuala ya kumrudisha mke wangu.
Kwa wao walikushauri kwamba uende kwa mganga ili mkeo arudi.
Ushauri bana, wewe unashindwa nini bana, watu na uwezo bana, hata kupeleka kwa mtaalamu huyu nini na nini, mambo mengi. Hata mambo
Kipindi hicho mna muda gani baada ya kuachana kipindi hicho unashauriwa hivyo?
Bana, hadi sasa hivi mtoto wangu mmoja ana miaka 29. Mwingine huyu kama 23, sina wakubwa. Bali ni mzoefu yani wa kuvumilia kuachana na mke wangu, ni mzoefu. Yani sina maumivu na yeye yuko free na mimi niko free. Ni mzoefu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ameshaolewa au iko vipi?
Kwa kweli bwana yuko peke yake, yuko single tu, hajaolewa nini.
Na kwa upande wako?
Mimi sijaoa.
Okay, ni pengine sababu zile ambazo zinafanya usioe au kuna ahadi mliwekeana huko
Mimi bwana, kwanza jambo la kwanza uchungu. Na nilisema hata wazazi wangu wanashauri oa, ambaye mimi sioi. Kitendo nilichokipata kile basi kinanitosha. Hili kipigo kwangu kikubwa sana katika maisha hadi kufa kwangu.
ya kuachana na mkeo?
Sasa mtu umempenda hapo mjomba, mtu alikuwa tena mambo hatari hatari, anatokea mambo ya balaa, kuna ndoa tena. Naogopa na mwingine yeye asije akawa hivyo hivyo tena.
Natokea mabarabara.
Gombana ni balaa ile. Fai kabisa. Umeona bana, ndoa bana sio kitu cha mchezo. Watu wanasema rabbana atina fi dunya hasana, wanaomba dua kubwa, malaika wote wameshuka, miti yote, ardhi. Dua moja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Hapo unakuta mtu anaingilia, aingiza mkono wake. Basi waachie tena, pambana na Mungu yo. Kama binadamu, kama Mwenyezi Mungu aliamua huwa basi. Huyu atakutana na Mungu kesho kiama. Kama kuna mtu ametia mkono mule, basi yeye atakutana na Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi yangu ilikuwa safi.
Na pengine sasa una ushauri gani kwa watu waliokuwa wanahitaji kuharibu walio niseme sio wamefanikiwa kuharibu penzi lenu na mkeo ambao mlipendana sana? Una ushauri gani kwa watu wenye tabia kama hizo?
Mimi nimesema hivi kwa kweli na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa yule yote, kama ni kwa yule yote alithubutu, kiama chake akutane nacho. Siendi kwa mganga, siendi kwa nani, kwa nani. Fanya subira. Iwe hela hiyo duniani, iwe hela, subira. Subira atakutana naye tu Mwenyezi Mungu siku moja atampiga kiboko bila kujielewa.
Na huyo mtu ambaye alikuteleza habari kwamba mkeo anatoka na mtu fulani, hizo anamkumbuka, unamjua au ilikuwa vipi?
Huyu wala huyu mtu wa karibu sana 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 sana. Nadhani hata neno lile aliniambia mimi, naona hata ukimuuliza anasema sio, kakataa. Lakini alinifanyisha mimi nitoke Chanika kule na kupasua pio pio lile na kumkosa na kigongo kile. Ni mtu wa karibu sana. Na nifuatilia kuona sasa hivi tu utakuta mtu utakuja kuua hapo, utaenda jela bila hatia. Ni bora nikaushe niendelee na maisha yangu. Nilienda siku moja kwa shehe wetu anaitwa Shehe Yahya hapa msikitini Kibo, akanipandisha golfani kule tukakaa.
Akasema bwana, mwanamke ni mtu hatari sana. Mwanamke anaweza akachukua wali ule akaufunua ule, akachukua mavi akakuwekea kwenye wali akafunika, atia na mboga juu, ukaja ukala tu. Ukala umekufa shehe, mwanamke achana naye huyo. Kweli kweli ndio nikamwogopa maneno ya shehe haya yale, na mimi nikasikia kuona la hapana. Huyu binadamu wakubwa ngoja nimwache tu. Na mimi nikamwacha endelee mambo yangu. Nashukuru.
Kwa mpaka sasa mambo ni mazuri kabisa.
Naishi kwa sababu nimesema yule, yani yule sitamsahau, anatembea kichwani mwangu kama saa inavyotembea nding nding nding, sitamsahau. Kinginecho tano sitamsahau kama Magufuli alivyotubomoa nyumba yetu. Yaani yule kwa Mwenyezi Mungu naye ana habari yule.
Basi mzee, asante sana.
Asante sana.
Okay, mfaji wetu wa Fety Media, I hope ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka sasa ni tamati, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe channel ya Fety Media, subscribe, turn notification pale unapoachia more videos wa kwanza kabisa kuzipata. Fety Media, better for life. Asante.